Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا معرفة العلم وزين قلوبنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea na maelezo na sharhi ya kitabu hiki cha matni ya Safinatu nNajaa, na tumefika katika mambo yanayowajibisha kuoga. Mambo yanayowajibisha kuoga, yaani mambo haya yakitokea basi inakuwa kuoga ni nini? Ni wajibu kwa muumini. Asema Shekhe, faslu, tasoma sio faslu, faslun
موجبات الغسل ستة:
ilaju hashafati
في الفرج، وخروج مني، والحيض،
Mhm. Mhm. Mhm.
والنفاس، والولادة، والموت.
Mhm. Mhm. Wal mautu. Mhm. Endelea faslun, soma inayofuata pia.
فصل: فروض الغسل.
Mhm. Aha. Furudul ghusl.
فروض الغسل اثنان:
Mhm. Ithnani. Mhm.
النية، وتعميم البدن بالماء.
Mhm. Mhm. Tamam, tosha. Tamam. Nasema Sheikh rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi ulumi fi ad-darain. Faslun mujibatul ghusli sittatu. Hiki ni kigawanyo, asema faslu mujibatul ghusli, mambo yanayowajibisha kuoga, sitatu, ni mambo sita. Sawa. Mambo yanayowajibisha kuoga ni mambo sita. Hivi vitu visita vikitokea mojawapo, basi ni lazima yule mtu afanye nini? Akaoge. Asema Shekhe, ilajul hashafati fil farji, ilajul hashafati fil farji ni kuingiza kwa kichwa cha dhakari, kichwa cha dhakari. Hashafa ni kichwa cha dhakari, ilaju ni kuingiza kichwa cha dhakari ama kuingia kichwa cha dhakari fil farji, katika tupu, ni kuingia kichwa cha dhakari katika tupu. Khalas, ikiingia ile ikifika kichwa cha dhakari ndani ya tupu, basi ni lazima mtu aoge. Bwana Mtume katika hadithi asemaje? Idha altaqal khitanani faqad wajaba alghuslu. Zile sehemu mbili zinazotahiriwa zikikutana, basi kuoga imekuwa nini? Ni lazima. Kuoga imekuwa ni lazima. Yaani Mtume amezungumza kimafumbo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtu akimwingilia mkewe lazima afanye nini? Akaoga. Ametimiza haja zake, yani shahwa, ama hakutimiza, hatuangalii huko. Ametokwa na manii au hakutokwa na manii, hatuangalii huko. Sawa. Yule mwenye kufanya na yule mwanamke mwenye kuingiliwa pia lazima aitwaje? Lazima afanye nini? Wakaoga. Lazima wakaoga. Ni lazima. Ilajul hashafati fil farji, yani kuingia kwa tupu, yani kichwa cha dhakari, fil farji, katika nini? Katika tupu. Wa khurujul manii, wa khurujul manii, na la pili linalowajibisha kuoga ni kutokwa na manii, ni kutokwa na manii. Wa khurujul manii, na kutokwa na nini? Na manii. Hii kutokwa na manii, kwanza manii ni ama maana ya kutokwa na manii nini? Yaani manii itoke paka nje, manii itoke paka nje, si ati itoke labda mtu kisha izuie kwenye dhakari ikiwa iko ndani. Ikitoka paka nje ndo lazima aoge. Kama haitotoka paka nje si lazima aoge. Tumeelewana? Kwa hivyo la kwanza ni imetoka paka nje. Kisha hii manii nini? Manii ni maji.
Ni meupe na yana uzito kidogo, ni mazito, ni maji meupe yana uzito, kisha yanatoka kwa tadafuki, yani yanatoka kwa kupampu pampu, yanatoka kwa kupampu pampu. Wakati wa kutoka inatoka dufa baada ya dufa, inatoka kidogo, ikitoka kwa kupampu pampu, sawa. Na inatoka pamoja na shahwa ama mwisho wa shahwa, inatoka mwisho wa nini? Wa shahwa. Na yule mwenye kutoka na manii anapata nini? Ladha maarufu. Yani yule mwenye kutoka na manii anapata ladha fulani, anapata ladha fulani, na baada yake anasikia kuchoka, anasikia uchovu. Baada yake mubashara anasikia nini? Uchovu. Haya ndo manii, haya ndo manii. Sasa lau, yani lazima tuangalie kuna alama za manii, manake katika tupu kwatokwa, yani kuna vitu vitatu zatoka kama tulivyoeleza nafikiri mara nyingine, Kuna vitu vitatu vinatoka katika tupu ya mwanadamu, Yani achana na mkojo, tuzungumzia mambo yanayofungamana na shahwa. Kuna mani, kuna kitu chaitwa madhi na kuna kitu chaitwa wadi. Sawa. Sasa wadi na madhi hizi si nini? Si vitu ambavyo vinatangua udhu. Afwan, si vitu ambavyo vinalazimisha mtu kufanya nini? Kuoga. Hivi vitu ambavyo vinatangua udhu ni najisi. Hivi viwili ni najisi. Lakini manii si najisi, lakini inalazimisha mtu kufanya nini? Kuoga. Fahamiana. Manii si najisi, lakini inalazimisha mtu kufanya nini? Kuoga. Sasa basi, kwa sababu hivi vitu vina mfanano, tutajuaje hii ni manii ama hii ni madhi ama hii ni wadi? Kile tushaeleza kule tukiona naye. Lakini tutarudia kwenye kitabu kipya. Tutaangalia upande wa namna inavyotoka ile manii. Ama tutatafuta alama yoyote ya manii, tutatafuta alama yoyote ya nini? Ya manii. Ikitoka kwa kupampu pampu, yani yatoka kidogo kidogo, yatoka kidogo kidogo, moja kwa moja ile ni manii. Moja kwa moja ile ni nini? Ni manii. Ikiwa itatoka mwisho wa shahwa, mtu ametimiza zile haja zake, ametimiza, amesha aitwaje, pata ile raha, kisha ndio itoke manii. Kisha ikitoka ile utajua moja kwa moja ile nini? Manii. Ama pia tuangalie upande wa harufu. Tutaangalia upande wa harufu. Maana watu waambia ile manii ikiwa bado iko maji maji, basi harufu yake ni kama nini? Kama unga hivi uliokandwa. Kama unga uliofanya nini uliokandwa, ndo rangi, ndo harufu yake. Ikiwa iko maji maji. Ama ikiwa imekauka basi ni kama ule weupe wa mayai. Ule weupe wa nini? Wa mayai. Kwa hivyo tukipata moja hizi alama tatu, tukipata alama moja tu, moja kwa moja tusema hii nini? Hii ni manii. Alama hizi zote zikikosekana, tuangalia je, ni madhi ama ni nini? Ni wadi. Sawa. Lau mtu atakuwa amechanganyikiwa, hajui bwana hii ni manii ama ni wadi ama ni madhi. Tulisema afanyeje? Hukumu ya hakika ni achague yeye mwenyewe. Ataka kuifanya ni manii, basi ataoga. Ataka kuipa hukumu kwa ni madhi, basi ataosha tu pale na atatawadha. Ataombea udhu tu umefanya nini? Umetanguka. Tumeelewana? Akitaka kuipa hukumu ni wadi, pia hivyo hivyo atatawadha na ataosha, ataiosha ile sehemu na ataosha ile nguo, maana yake ni najisi tu. Tumeelewana? Ikiwa hajapata alama yoyote, amechanganyikiwa, hapa bwana mimi sijui ni manii ama nini ama nini, takwambia chagua wewe mwenyewe utakavyo kwa raha zako, bitashahi. Wao wenyewe wasema maulama bitashahi, anapotaka yeye mwenyewe. Bwana angalia mimi nasikia uvivu, sitaki kufanya manii, maana manii itabidi nioge. Sawa, kwa raha zako. Maana pale sasa hakuna alama, hakuna alama, lakini lazima sisi tujue ni moja katika hizo tatu. Kwa basi chagua moja. Na ukishachagua moja basi ifanyie kazi ile moja. Kama umechagua kwa ni madhi ama wadi, ifanyie kazi. Kama umechagua ni manii, ifanyie kazi.
Haya, wewe hautaki kuoga, lakini ukishuku unaona ni kama, yani kushuku kwako unaona kama ni hii ni manii, lakini
Vipi yani umeshuka? Kwa sababu gani? Kwa ajili ya alama ama kwa ajili ya fikra?
fikra tu.
Hakuna fikra, hakuna. Hakuna masala ya fikra yangu inaniambia hivi. Sisi twende, nipe dalili. Nipe, yani wewe ukisema ni manii lazima uwe na dalili. Ndio maana tukasema mtu ikiwa ameshindwa kubainisha, hatuwezi kumwambia bwana lazima uangalie sasa wewe wadhani nini. Sisi tunataka hukumu yoyote utakayoitoa umeitoa ukiegemea dalili fulani. Sawa. Kwa hiyo ikiwa yeye mwenyewe ametafuta kwa dalili hakupata, lakini akili yake anamwambia bwana mimi naona hii ni manii. Hatumwambia si lazima ufanye manii. Si lazima ufanye nini? Manii, kwa sababu hauna dalili. Kwa sababu hauna nini? Hauna dalili. Tuko pamoja? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Asema shekhe, wa khurujul mani, na kutoka na nini? Na mani. Na huku kutoka na mani sasa, katika kuongeza sasa masala ambayo labda hatukuya taja katika kitabu cha kwanza Risalatul Jami, ni kuwa yale manii yanafaa kuwa ni manii ya mtu mwenyewe. Lazima yawe ni manii ya mtu mwenyewe. Jambo la pili, yawe yametoka mara ya kwanza. Yani lau itakuwa si manii yake mwenyewe, ni manii ya mtu mwingine, basi si lazima tumeelewana ama hujaelewana?
Kama ni kutoka kwake
Vipi? Nzuri kabisa. Mke ameingiliwa na mumewe, mke mwanamke, mke anaingiliwa na mumewe, mumewe akatoka na manii, manii akabaki kwenye tupu ya mke. Mwanamke hakuwa ametimiza shahwa labda, kwa hivyo hakutoka na nini? Na manii, akaenda akaoga. Kwa nini ameoga?
kwamba
Kwa ajili ya mfanya tendo la ndoa. Haya, akamaliza kuoga. Baada ya kumaliza kuoga akaja akatoka na yale manii ya nani? Ya mume. Je, tumwambie akaoge tena? Kwa sababu yale manii yaliyotoka si, tumeelewana? Ha? Swali.
kwa hivyo mwanamke anaweza akaoga kabla zile manii za mwanamume kutoka zote.
Ha? Mume zitoke? Na
Tena maana alikuwa nafahamu kwamba mpaka mtu akojoe
ni bora, ni sunna mtu akojoe.
ni sunna.
Ni sunna mtu. Ni sunna mtu akojoe, na mtu asipokojoa huleta maradhi. Analeta maradhi. Nasikia aleta makansa, kansa sijui. Kwa hivyo ni sunna mtu akojoe.
Lakini kama hauna mikojo si
Kama una mikojo ndio hivyo, ndio hivyo, labda huyu mtu hana mikojo. Ushaona?
na wewe sasa mwenyewe
Wewe mwenyewe ni
kama ni yako wewe sasa,
sijakuelewa. Nini kama yako?
kama manii yako wewe mwenyewe ambayo umetoka kwako, lazima ukojoe ndio uoge,
Si lazima, sunna.
ni sunna.
Ni sunna.
Unaweza kutoa huku bado ukatoka kidogo kidogo,
Kwani? Yatoka toka nini?
ile manii yani umetoa sawa, lakini ni kama haijaisha kabisa, yani kuna ile kidogo unaona kama bado vizuri ile.
Sasa ukaoga.
Sasa wewe umeenda
Kisha
kuoga, lakini bado ni kama bado haijamalizika, kama kumbe haijamalizika vile,
nini kafanyika sasa? Baada ya kuoga?
ulihisi kama bado iko hivi, bado iko
Baada ya kuoga ukatoka na manii. Waoga tena? Nani alikwambia uoge kabla ya kukojoa? Lakini si eti tutakwambia kuoga haikusihi kwa ajili hujakojoa. La, tutakwambia kuoga imesihi. Lakini ulipokojoa manii ikatoka ile ya mwisho hivyo unavyosema, yani yale matone ikatoka tena, tukwambia sasa lazima ufanye nini? Basi, lakini kuoga inasihi hata kama hujakojoa, haina neno. Lakini ni makruhu, yani ni sunna ukojoe kwanza kisha ndio uoge. Kama unavyosema, kwa nini ukojoe? Ili uhakikishe manii yote yametoka. Maana yake lau hutofanya hivyo kisha baadaye manii yatoka, tutakwambia lazima sasa imeeleweka. Wa khurujul manii. Na tumesema kwa masharti mawili manii inakuwa ni inalazimisha kuoga kwa masharti mawili. Ya kwanza ni iwe ni manii yake mwenyewe. Sharti ya pili ni iwe imetoka mara ya kwanza. Mtu atasema vipi yani isitoke mara ya kwanza? Hii wamepiga mfano kitambo na ilikuwa ngumu kitambo, lakini maulama subhanallah, maulama kweli ni wasomi. Wametaja masala haya kitambo, lakini zama zetu ni jambo ambalo linawezekana kwa urahisi. Lau mtu atatoka na manii ama ata waliyadu billahi, ama si lazima atamfanya dhambi, labda amekwenda hospitali, yani kama inawezekana mtu akatoa manii yake lakini akayatia kwenye tube, akayatia sehemu akayahifadhi sehemu, sawa. Kisha akachukua sindano akayarudisha yale manii, akayarudisha, akiatia kwenye takara, akayarudisha. Yani useme mtu kama huyo, yani ni matibabu ama almuhim ameyarudisha yale manii. Baada ya kuyarudisha, baada ya muda akaenda akakojoa, akikojoa yametoka. Nini hukumu yake? Lazima oge tena? La, kwa sababu hayajamtoka mara ya kwanza, haya mara ya, umeelewana? Maulama wametaja gharibi yani, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Tumeelewana? Haya, Asema shekhe, wa khurujul mani, na kutoka na mani, wal haidhu, na mwanamke akimaliza ada yake na hedhi. Mwanamke akimaliza ada yake ikiisha, basi lazima afanye nini? Aoge. Ada yake ikiisha lazima afanye nini? Aoge. Wa nifas, na nifasi. Nifasi ni ile damu inayotoka baada ya nini? Baada ya kuzaa. Pia mwanamke akimaliza ile ada yake nifasi lazima aoge. Walwilada na kuzaa. Mwanamke akimaliza kuzaa basi lazima afanye nini? Lazima akaoge. Akimaliza kuzaa lazima afanye nini? Akaoge. Mwanamke. Angalia, fahamiana. Lao mwanamke akazaa siku mbili tatu damu isitoke, tumwambia lazima afanye nini? Aoge. Kisha baada ya hizo siku mbili tatu akimaliza, siku ya nne damu ikatoka, tumwambia sasa hii ni nifasi, ngoja mpaka nifasi ishe, lazima tena aoge. Si ati pale akizaa tuambia ngoja 40. Maana huku kwetu kuna ile mambo ya 40. Kuna baba sheria, akizaa na damu isitoke pale pale lazima aoge. Kisha damu itatoka baada ya masiku. Kuna ahkam lazima tufuatilie, yani kuna urefu na maelezo marefu, lakini lau baada ya siku tatu nne damu ikatoka, tunamwambia madamu umezaa kabla siku nne, basi hii damu inaitwa nini? Nifasi. Damu imetoka sasa, wewe uko hukumu kama nifasi. Hukumu ya nifasi itakuja, kile tutaeleza kidogo hukumu ya nifasi kidogo kwa kifupi. Atakaa ni mwanamke na nifasi, atangoja mpaka ile damu ifanye nini? Ikikatika. Ikikatika tunamwambia sasa fanya nini? Oga. Tumeelewana? Kwa hapa.
Swali hapo hapo kwa
Na haya basi.
wanawake wengine unakuta yeye imetoka ile hedhi yake, baadaye ni kama imekata. Sasa akioga baadaye anakuja kuona tena
Mwambia hedhi bado iko. Hedhi bado iko ndio.
Sasa wengine huwa yani wakitokwa na hedhi anakaa ikikatika huwa anangoja kwanza aisubiri kama
Kwa sababu gani ngoja? Kwa ajili yajua kawaida yarudi, sio? Haina neno. Sawa.
ana
Sawa. Maana yajua bwana mimi kawaida yangu mi ada yangu siku 4. Kwa mfano, akwambia mi ada yangu bwana siku 4. Huwa yatoka siku moja kisha katika kama nusu siku, kisha yatoka tena kisha katika. Haina neno. Madamu mimi najua. Sawa. Lakini mtihani uko wapi? Isirudi. Isiporudi tutamwambia ona hizo siku zote hizo baba, lazima afanye nini?
alipe. Kwa hivyo afadhali
Si mambo ya afadhali. Sasa ataangalia yeye mwenyewe.
nasema yani afadhali aoge kwa ule wakati ambao umekatika, aoge.
Yaani wajua afadhali kuna shida ukimwambia afadhali. Aweza kuoga maskini akafunga Ramadhani, kama Ramadhani, akafunga kisha baadaye tena ukamwambia alipe.
Vipi wakati
Ikiwa hedhi itarudi. Mfano, kwa mfano. Hii mambo ya hedhi kihakika ni kitabu kando usomeshwe. Lazima kitabu kisomeshwe kando. Inshallah Mungu akitupa hai na uzima, manake ni mambo yanayohitajika sana kwenye mtwaje madada zetu kwa masturati, so yanahitajika sana. Almuhimu ni hivi, ameona hedhi siku mbili, damu siku mbili. Siku ya tatu damu ikakatika, ya nne ikakatika, ya tano ikakatika. Tukamwambia ama akafunga, tuseme akafunga. Ameona siku mbili, siku tatu ikakatika. Zile siku tatu yeye akafunga. Tuambia somo sahihi. Mara siku ya sita bwana damu imerudi. Tukamwambia ewe wewe hedhi yako ni kuanzia ile siku ya kwanza na imeendelea hata hizi siku ambayo damu imekatika ilikuwa uko katika hedhi. Kumaanisha hizi siku tatu saumu haikusihi. Baadaye ni lazima uzi.
basi
Umeelewa? Lakini masaili ya hedhi hayatofahamika. Yani katika vitabu hivi yanagusiwa kidogo sana. Lazima tusome kitabu khas. Kuna kitabu cha somo ama kuna vitabu vya somo mbili vitatu hivi kwenye hedhi vinafungua kwa
vitabu viwili zaidi ya viwili hasa.
lakini ukisoma kimoja, ikiwa wewe utakuwa umeweka akili yako pale na umechambua sawa sawa, hakitakutosha kile kimoja. Yaani kwa mambo ambayo yanatokea sana, kwa mambo yanayotokea sana. Lakini kuna mambo magumu magumu waweza shindwa labda. Muhimu zaidi kwenye hedhi ni kwanza ufahamu, kitu cha pili mazoezi. Mazoezi. Angalia masala haya, angalia masala, angalia. Lakini ukiketi kwanza hujafahamu, خلاص utakoroga watu. Ama umefahamu lakini huna mazoezi, baada ya muda unafanya nini? Unasahau. Unaelewa?
Afadhali uone kwa darasa kila wakati,
Ya?
yani afadhali uone kwa darasa kila wakati inakuwa kwa akili.
Oh, anaambia mimi yani. Ama maanisha umuman yani.
Yani mtu yani ili asisahau
Afaa ndio. Umuhimu masomo yote ni hivyo, lakini mambo kama hedhi yanataka mtu kidogo awe muda baada ya muda anafanya nini? Lakini haitoshi darasa moja ama mbili bwana. Yataka labda si darasa nyingi, yataka labda darasa 10, baina ya 10 na 15 ama 10 na 20. Hedhi ikiwa ni jisaa, darasa 20 za kutosha. Lakini tu iwe wala wanaosikiza wanasikiza na wanaandika na tunaenda pamoja. Inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi. Haya. Asema Sheikh wal haidh wal wiladatu wal mautu. Na mwisho nini? Ni mauti. Mtu akifa lazima afanye nini? Lazima aoshwe. Na atakuja maelezo ya kumosha maiti. Yatakuja maelezo mingi. Manake shahidi haoshwi. Na itakuja hukumu ya yule mtoto ambaye yuazaliwa. Azaliwa akitoka amekufa. Itakuja hukumu yake. Hizi zote inshallah zitakuja. Sawa. Hizi ni sababu za kufanya kuoga iwe ni wajibu. Kuna majosho ambayo ni majosho ya sunna. Kuna majosho ambayo yanaitwa majosho ya nini? Ya sunna. Yaani majosho ya sunna ni nyakati ama hali ambazo ni sunna mtu aoge. Hizi ni nyakati ambazo ni wajibu kuoga. Kuna nyakati ambazo ni sunna mtu aoge. Haya, nyakati ambazo ni sunna mtu aoge, kwanza Ijumaa. Itwaje Idi. Kule hija, ukiwa umeenda hija kule ukitaka kuingia Maka, ukitaka kuingia Madina, ukitaka kufanya tawafu, ukitaka kuvaa ihram, sunna hizo kuoga. Ukitaka kuenda sehemu wakutana na Waislamu, wakutana na watu, ikiwa mtu labda ana harufu mbaya, sunna aoge, toa ile harufu mbaya. Ikiwa mtu yuenda kwenye darasa, katika baadhi ya riwaya imekuja Ramadhani usiku ni sunna mtu aoge. Kila usiku wa Ramadhani sunna mtu aoge, imekuja katika baadhi ya riwaya. Sawa. Mtu ikiwa
Haijataja ni wakati gani
usiku imetajwa usiku. Yaani kabla ya tarawih bora, akienda tarawih sio. Haya, ni sunna mtu aoge akitaka kwenda kuswali swala ya istisqai. Akitaka kwenda kuswali kusufu, ile swala ambayo ya jua na mvua, jua kushikwa ama mwezi kushikwa. Istisqai wajua ni kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua. Mtu akitaka kuswali swala ya tauba, sunna aoge. Haya yote ni majosho ya nini? Majosho ya sunna.
ya tauba, lakini si kila swala yoyote.
Si swala yote. Kuna baadhi ya maulama walikuwa kila wakienda msikitini wao kuswali swala hizi tano wanaoga. Lakini kuwa imekuja hadithi la haija. Lakini wanasema mimi ndakutana na Mola wangu vipi nisiji safishe? Sawa. Unajua kila mtu anafahamu tofauti tofauti na watu katika ukaribu wao na Allah jalla jalalu ni tofauti. Sawa. Haya, anasema Sheikh faslun. Hiki ni kigawanyo. Furudhul ghusli ithnani. Faradhi za kuoga ni ngapi? Ni mbili. Faradhi za kuoga ni mbili. Sawa. Na hapa hizi faradhi anazomaanisha shekhe ni yani nguzo za kuoga. Nguzo za jamani, tujue. Hizi ni lazima hata kama mtu yoga sunna. Hata yale majosho ya sunna, ukitaka thawabu za sunna lazima hizi nini mbili, vitu viwili. Sio wewe useme hili ni josho la sunna, si lazima hivi vitu vile. Lazima vitu viwili. Tumeelewana? Haya. Furudhul ghusli ithnani, faradhi za ghusli ni ngapi? Za kuoga ni mbili. An-niyatu, ya kwanza ni nia. Ya kwanza ni kutia nia. Ya kwanza ni kutia nia. Sawa? Na unatia nia ule wakati waanza kuoga. Watia nia ule wakati waanza kuoga. Lao mtu ataoga nusu mwili kisha akakumbuka, mimi bwana nina nini? Nina janaba. Tutakwambia sasa kama ukitia nia sasa tuhesabu kuwa sasa ndo waanza kufanya nini? Kuoga. Ile nusu ya kwanza uliotumia kuoga haihesabiwi. Ile nusu ya kwanza ulooga kabla ya kutia nia haihesabiwi katika wajibu. Tuko pamoja maro? Maana umeshangaa kidogo. Kwa sawa? Haya. Hata nuia janaba, raf'ul janaba, ama itwaje tahara kutokana na hedhi, ama atanuia faradhi ya ghusli. Leo atasema amenuia kuoga tu, nawaitul ghusl, haiswi. Kwa sababu kunuia kuoga yaweza kuwa ni ibada na yaweza kuwa ni nini? Ni ada. Waoga kawaida tu. Tunataka utofautishe baina ya ada na ibada. Kumbuka nikwambie katika makusudio ya nia nini? Ama faida za nia. Tulisema kutofautisha baina ya ada na nini? Na ibada. Na pia kutofautisha baina ya daraja za ibada.
Nia kule mwanzo wa udhu. Sawa, kwa hivyo atanuia hivyo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wewe. Sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anasema an-niyya ya kwanza ni hiyo nia. Sasa mtu aweza kusema haya, mara nyingine mimi nataka kuoga janaba na wakati huo nataka kuoga Ijumaa. Kwanza ana janaba, yaani labda amemwingilia mke wake, kisha akalala, akaota kutoka na nini? Na manii. Sasa ana janaba mbili ama si mbili hizo?
Mbili.
Atanuia vipi?
Kwanza atanuia ile ya faradhi.
Si zote za faradhi?
Yote za faradhi.
Si amemwingilia mke wake, lazima akalala kabla ya kuoga. Alipolala pap akatoka na manii.
Oh, ni ile moja moja tu
Tutamwambia akioga tu mara moja kwa nia moja imefanya imetosheleza. Haya, ikiwa ana josho la sunna, ikiwa ana josho la sunna na josho la faradhi, vipi?
Sasa utanuia kwanza ile ya faradhi, alafu ndo anuia sunna.
Popote aweza kuanza na hii wala hii, lakini lazima atie nia mbili. Akitia nia moja tutamwambia atapata thawabu ya ile moja. Kwa mfano ni Ijumaa, ameamka yeye ameota, ametoka na manii. Akiamka bwana asubuhi amesahau kuwa ametoka na manii. Saa 4 hivi ataka kwenda msikitini akaoga. Nia ya kuoga Ijumaa, anaenda kuoga bwana, naoga mimi kwa ajili ya Ijumaa. Haya, khair, vizuri. Akimaliza bwana amekumbuka, bwana mimi nilikuwa na janaba, ndio imeruka. Hai kula kwake bwana. Tutamwambia bado lazima uoge bwana. Lakini bwana si mimi nishaoga sasa. Na natia ni ya Ijumaa. Kukutia ni ya janaba. Tumeelewana? Kwa hivyo ukitaka thawabu ya sunna ile lazima utie nia, na ukitaka thawabu ya faradhi pia lazima ufanye. Tumeelewana? An-niyatu nia wa ta'mimul badani bilma'i, na kueneza mwili kwa maji. Lazima ueneze mwili mzima kwa maji, ujimwagie mwili mzima uguse maji. Wa ta'mimul badani bilma'i, mwili mzima, nyele, ngozi, hatuangalii nyele nyingi ama ni kidogo, mpaka ndevu ni nyingi ama kidogo. Una ndevu mpaka kwenye ardhi kule, haina neno mzee. Ndevu hata uzipeleke mpaka Mombasa town, lazima uzioshe zote, lazima uzioshe zote. Nyele, mtu ana nyele nyingi, lazima ahakikishe nyele zote zafanya nini? Zaoshwa. Haya, mtu waliyadhu billah labda hajatahiriwa, kuna kile kinyama, mimi Kiswahili sijui chaitwaje, lakini kuna chaitwaje Kiswahili? Almuhimu hajatahiriwa, lazima ahakikishe chini ya kile kinyama maji yanaingia, asafishe. Asiposafisha ajue hajaoga. Manake asli ilikuwa kile kinyama huwa kimetolewa, kimekatwa, kimetahiriwa. Sasa wewe usipokitoa kuna maanisha kuna sehemu pale chini ya kile kinyama, na kile kinyama nasikia meichafinika hivi. Basi lazima mtu akiondoe ili aoshe. Yaani hata kama hakutahiri, asipotahiri ile ni kazi nyingine, dhambi nyingine, kuna maelezo mengine. Sawa, lakini ikiwa anacho hicho kinyama hajakitahiri, basi lazima ahakikishe chini yake kunaingia nini? Kunaingia maji, yani anaosha. Sawa? Isipokuwa nyele ikiwa yani kwa lugha yetu zimejisokota zenyewe, ama matuta yamejifunga yenyewe. Matuta kujifunga yenyewe takriban haiwezekani. Ni mtu atafunga mwenyewe, atajifunga matuta mwenyewe, lakini la, nyele zimejisokota wenyewe, nyele zimejisokota wenyewe. Nyele ikiwa zimejisokota wenyewe, si lazima bwana aende azifungue zote, ahakikisha amechana amechana ndio maji yafike. Madamu zimejisokota wenyewe, haina neno, ataosha tu. Maji yameingia mpaka ndani, hakuingia mpaka ndani, haina neno. Sawa, kwa sababu zimejisokota wenyewe. Lakini ye mwenyewe, unajua kuna vijana wana tabia ya kusokota wao wenyewe, akasokota akasokota, nywele ikawa ngumu. Utakwambia wakati wa kuoga baba, lazima uhakikishe umefanya nini, umeifumua ile nywele, umeifumua fumua ndio uweze kufanya nini, maji yaweze kuingia mpaka ndani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuna sunna za kuoga na makruhi zake, jambo ambalo mimi nimeghafilika kutanabahisha mara nyingi kwenye risala na hapa na pia zile darasa za msikitini. Natamani nikikumbuka nitanabahisha. Jamani, maji hapa yanayotumika kuoga ni maji safi, si maji ya sabuni bwana. Lau mtu atakwenda ingia chooni, kisha kabla ya kujimwagia maji ama akajimwagia maji kidogo tu, kisha akajipaka nini? Sabuni, kisha akamwaga maji kuondoa ile sabuni, akasema ashaoga. Hajaoga bwana, hajaoga. Maji yanayofaa kutumika ni maji safi, maji safi ambayo hayachanganyiki na sabuni. Itakuja katika masharti ya udhu hapa.
Unajua uzuri wa kitabu hiki, baada ya hii atazungumzia masharti ya udhu pamoja na masharti ya kuoga. Atazungumzia sharti moja, hilo sharti tukilizungumzia ndo tutafahamu hili linalomaanisha sasa. Lakini watu wengi akiingia kule, yeye utapata kila anapojiosha huwa kuna sabuni kwenye mwili, kumaanisha yale maji yakishafika mwilini yanachanganyika na nini? Na sabuni, kumaanisha yanabadilika rangi ama harufu ama taste. Basi yale maji haitwi safi kuwa yanasihi kujitahirisha nayo.
Vizuri mtu aoge kwa kwanza bila sabuni.
Kwanza au pap ile sabuni pap, ile ni ya janaba. Kisha sasa ya kujisafisha na masabuni yao, ama uoge na sabuni, uoge na sabuni. Kisha baada ya kusafisha kuondoa ile sabuni, sasa uoge lile la mwisho lile. Tumeelewana? Na hivyo hivyo katika kuosha maiti takriban maelezo ni haya. Kuna sunna za kuoga tutaweza kuzitaja kwa haraka haraka. Haraka haraka tu yani. Mtu ataka kuoga kwanza kuna mswaki, kuna kutawadha, kisha ikiwa atafute sehemu amejistiri, na yeye mwenyewe kama ataweza kustiri uchi wake, astiri uchi wake, aoga huko amejistiri uchi, kisha aanze na upande wa kulia kwanza, aanze na kichwa mara tatu, kisha upande wa kulia mbele mara tatu, nyuma mara tatu, kushoto mbele mara tatu, kushoto nyuma mara tatu, na ajisugue sugue, ahakikishe zile sehemu ambazo kuna aitwaje sijui, yani kama mtu ana mwili kuna zile sehemu zimefinyika fichika fichika zile, hakikishe maji yameingia mpaka kule, shona, asikutue, tie maji puani, hizi zote na afanye haya yote mara tatu tatu. Hizi ndo sunna, hizi ndo sunna. Sunna kihakika ziko nyingi, lakini tumegusia tu haraka haraka, maana yake sehemu nyingine tushawahi kugusia. Naam. Jambo la mwisho ama masala ya mwisho ambayo tutazungumzia ni kuwa ni makruhu kwa mtu ambaye ana janaba, ni makruhu kwa mtu ambaye ana janaba alale ama aundame mara ya pili. Unajua kuundama? Unajua kuundama? Kumuingilia mkewe mara ya pili, kufanya tendo la ndoa yani mara ya pili, ama ale ama anywe, wacha sikize adhana. Sawa? Yani ni makruhu kwa mtu ambaye ana janaba, ni makruhu afanye nini? Alale ama amuingilie mkewe mara ya pili, ama ale ama anywe kabla ya kutawadha na kuosha sehemu zake za siri. Yani wewe umemwingilia mke wako labda saa 4 za usiku, umemwingilia mkewe, mmestarehe, sasa mwataka kulala, ni sunna uende ukaoshe sehemu zako za siri, ujisafishe, kisha utawadha. Huu ndo uchache, huu ndo nini? Uchache, ni sunna. Lau utalala bila kujisafisha, ama utaenda utakula, ama utakunywa, ama utamwingilia mkeo mara bila kujisafisha au bila kutawadha, ni makruh, ni makruh, na ni hali hatari sana, ha? Na ni hali hatari sana kwa shetani kumwingilia, hata kama atajisafisha tu sehemu yake ya siri na asitawadhe. Hii ni hali ambayo yuko katika hatari, shetani aweza kumwingilia wakati wote. Ule ni wakati ambao watu wengi wanapata madhara ya majini, yani wakati wa janaba, na mtu alale na lile janaba lake, ama hususan amwingilie mkewe mara ya pili, la ilaha illa Allah, bila kutawadha, maana pale hana kinga yoyote. Kwa hiyo ni sunna mtu aende akatawadha. Na pia mwanamke mwenye hedhi ni hivyo hivyo, akimaliza hedhi yake tumwambie wataka kula, bora bwana ukajisafishe, ajitahirishe, aoge, kisha ndo ale. Taka kunywa hivyo hivyo, sawa. Lakini kumwongelea mke mume hafai mpaka kishaoga, itakuja yani kuingiliwa na mume wake, sawa. Inshallah.